Naam, karibu mtazamaji kwenye awamu ya tatu nafunga kazi ya Zilizala Viwanjani. Hivi sasa katika awamu ya tatu naingia kwenye mada yetu ya siku kuhusiana na malumbano ama kutoelewana kuliopo kati ya kamati ya kitaifa ya Olimpiki, nazungumzia NOCK. Je, umeridhishwa ama maoni yako ni yepi kuhusiana na malumbano hayo ambayo yanaendelea? Jose, tell us about SportPesa All Stars. Kuna vijana walisajiliwa SportPesa All Stars walirejea leo kutoka nchini Uingereza. Bado hatuna taarifa yote kuhusiana na kama kuna vijana ambao walionekana na kuweza kuchaguliwa na maejenti ambao walikuwa kwenye mechi hii, lakini tukipata taarifa hizo basi tutakuwa ni wenye kuwajulisha. Alafu let all NOCK officials stop corruption by giving athletes first priority but not their families. Alexis Johnson akusema yuko maeneo ya wapi, ni mwiba huo bila shaka ambao utaweza kuchangia kuhusiana na huo Bwana Andrew. Mike Ambaisi nikiwa Motela anasema court imeharibu sports zote na soka, anasema soka pia riadha, anasema koti ama mahakama imeweza kuharibu. Tupe ubashiri wako wa game za leo. Ni Ramsey, mechi za leo ni Masi from Dandora, naomba ametoa maoni yake kuhusiana na mada ya leo. Ningependa kocha wa Kenya waite wachezaji wetu wa soka kama Jacob Mutanya anayechezea Everton under 21, Bernard Mwarome wa Bayern. Kongole kwa mgeni wetu, hiyo ilikuwa nimepitia. Alafu kama shabiki wa Harambee Stars ningependa mtueleze tetesi za mastaa wa Kenya wanaowindwa na timu za Ulaya. Ni taarifa ambayo tutaangalia na tutakupatia baadaye baadaye tukiwa na majibu sahihi. Tuingie katika mada moja kwa moja kama nilivyokuambia awali, naye Bwana Andrew Mudibo ambaye ni mwenyekiti ama rais wa shirikisho la table tennis nchini Kenya. Mbali na table tennis, amekuwa akisaidia katika kuendeleza soka na pia michezo mbalimbali katika nchi ya Kenya, na si table tennis pekee bali ni mtu anayeenzi michezo yote. Karibu tena kwenye studio. Unaweza tueleza kuhusiana na mkutano wa jana, kulienda nini, kitu gani kilitokea katika mkutano wa jana?
Jana mkutano ilikuwa inaendelea vizuri, ila ambao ilikuwa ipitishwe ni kukubaliana juu kutoka mwezi wa Oktoba tulikuwa tumeanza hii mambo ya kuweka katiba vizuri ya NOCK.
Naam.
Juu vile ilikuwa ni viongozi wa NOCK wakipiga kura na washikane, hakuna kitu yote unaweza kubadilisha. Najua watu wanaweza kuuliza kwa nini mnataka viongozi wasipige kura. Ukiongea about kama matokeo ambayo imekuwa katika Olympics, ukisema Kenya ilishinda labda medali 12, imeshinda gold 4 na hiyo si NOCK ndio ushinda hiyo, ni federations ndio zinafanya inaweka wachezaji pamoja, inawasaidia tukisonga.
Naam.
Tunaweza kufanya zaidi ya hiyo. Na ile shida ambayo imekuwa ni kama saizi, wacha nichukue mchezo wangu wa table tennis. Kwa nini table tennis haiwezi kuleta gold medal? Mimi mwenyewe siwezi kufanya, sisi wenyewe katika mchezo wa table tennis hatuwezi kufanya wachezaji wetu walete gold medal kama ile organization ambayo inaitwa NOCK haifanyi kazi na nyinyi na kuangalia long term program.
Katika Ya mchezo huo.
Kama sasa tukisema tunataka table tennis ipate medal Japan, hatufai kungoja mwezi mmoja ndio NOCK tushike ituweke katika kambi tujaribu kushinda medali.
Kweli.
Hatutashinda. Hiyo ni kujidanganya na ni kupoteza fedha.
Ni kweli kuwa manake wengi wamezungumzia kuhusiana na riadha. Ni kweli kuwa NOCK inatilia maanani riadha peke yake na michezo mingine kama raga, lakini michezo mingine hii ambayo tunaweza sema ni midogo midogo na haijawakilishwa sana katika Olimpiki, tunapozungumzia Kenya wanaipuuza.
Siwezi kusema hata NOCK inawashughulikia. Juu kuna shirikisho ambayo inaitwa Athletics Kenya, kuna Rugby Union. Hizo shirikisho ndio zimekuwa zina run program zao, zinaendeleza program zao. NOCK ni tu wakati wachezaji wako tayari tunawapatia NOCK. NOCK yao tu ni kuweka kwa ndege, wanariadha waende wafanye kazi yao na waendelee.
Waende.
Lakini sisi tunasema si kuweka wanariadha peke yake kwa ndege, na si kungojea tu wiki moja ama wiki mbili kabla Olympics ama michezo ya Commonwealth ndio waanze kushughulikia wanariadha. Kuna vitu mingi ambayo inafaa ifanyike. Ukiangalia kama saizi wachezaji wetu hawa mpira, wachezaji wa sports zote wanafaa wawe na maisha ambayo ni nzuri kushinda ambayo iko saizi.
Naam.
NOCK ingekuwa inasaidia kama ni mambo ya kufundisha hawa watu, iko mambo ya mentoring, iko mambo ya kusaidia kazi watapata aje. Mtu labda alipata fedha mingi katika hii Premier League ya Kenya, hata hiyo pesa ataichunga kwa jinsi gani ama itaweza kumsaidia kwa jinsi gani? Hiyo yote NOCK inafaa ikuje isaidie. Tukiingilia ambao kwa upande ya viongozi, kwa nini kuna kelele mingi katika hizi ma federations? NOCK pia wako supposed kusaidia kuleta courses ambao administrators wanaweza kufundishwa Tunaendelea vile wataweza kuwa naranisha michezo. Kama mimi nilikuwa mchezaji, nimekuja hadi nimekuwa kiongozi wa table tennis.
Kiongozi
Kwa hiyo njia yangu yote, kama sijafundishwa mambo ya jinsi ya kushikilia federation, lazima tutagombana na lazima watu watapigana na lazima ndapeleka hiyo shirikisho kwa njia mbaya ambayo haifai kukua hapo.
au kweli.
Tukirudi katika hiyo mkutano ambayo ilikuwa jana, tulikuwa tumekubaliana vile nilisema tangu mwezi wa Oktoba, NOCK walisema vile waliagizwa na IOC kwamba waanze kurekebisha katiba, na katiba ilianza kurekebishwa na NOCK. Sisi tulianza ile yetu tukajiita interim, tukapigwa kiboko na IOC.
Au mkaingizwa katikati.
Tulipigwa kiboko tukaona tujifiche chini ya kitanda, tuchungulie kutoka hapo. Na tukajificha chini ya kitanda tukasema NOCK wacha waongoze. Na wakaongoza hii mambo yote ya katiba hadi mwisho hadi saa hizi, na tulikubaliana. Kwa hivyo wakikuja wakisema hatujakubaliana, tulikubaliana mapema sana ndio hii katiba ikapelekwa IOC. Ya jana tu ilikuwa ni kusema hii ndio katiba ambayo tulikubaliana. Kila kitu ambayo imeandikwa hapo ni ile ambayo tulikuwa tumekubaliana na hii katiba iko sawa, hiyo peke yake. Lakini tulishangaa wakati mkutano ilikuwa inaendelea na chairman wa NOCK akasema mkutano imeahirishwa sasa, ambao hata hatukuwa tunajua, haikuwa na sababu yoyote.
Hivyo tu bila sababu yote. Naam.
Na vile tunasema ndio kuna watu wameishi NOCK hiyo miaka yote, miaka enda miaka rudi. Hata wakati mimi nilikuwa kijana bado hao watu walikuwa hapo. Labda ni ile unajua vilao sema mtu akizeeka inafika wakati unahitaji kwenda kulala saa 8. Labda wakati ya kulala ilikuwa imefika, ikabidi mkutano iahirishwe.
Naam, ni maoni yake Bwana Andrew Mudibo ambaye ni mwenyekiti ama rais wa shirikisho la table tennis. Hebu tusikize maoni ya Adura Vansami ambaye ni shabiki anatazama Zilizala Viwanjani akiwa maeneo ya Vihiga. Habari yako Adura?
Salama sana. Vipi Abuller na Andrew hapo?
Safi, tunashukuru studioni.
Salama.
Pengine una swali kwa Bwana Andrew ama pengine maoni yako kuhusiana na malumbano yaliyoko katika kamati ya NOCK?
Ni kama tu hii kitu hii Kenya yetu tumejawa na malumbano mengi, sababu mara sio KPL, FIFA, mara sio volleyball, mara sio kriketi, mara nasikia NOCK sahi tena. Nafikiri ni fursa nzuri hao watu ambao wanasimamia hiyo NOCK kujua kwamba sisi Kenya iko na zaidi ya watu milioni 40 na si vyema kuwa na jambo lolote ambalo linatendeka, malumbano ambayo tunayasikia sasa. Mimi sikufurahisha kuona taarifa hizo katika KTN hapo wakati wa michezo. Sikufurahisha sababu najua hao ni wana mjibu mzuri wa kuweza ku organize ama kama kuna any tribunal. Wamezungumza vizuri, wamesema kwamba kunaweza kuwa na issues kwa mambo na KPL, kunaweza kuwa na issues mambo na volleyball ama cricket wanaweza ingia ndani.
Naam.
Lakini nafikiri kuna ile, nafikiri iko, kuna politics ziko katika hiyo mambo ya NOCK. Sioni kama kuna jambo ambalo sisi wa Kenya tunafaa tujue ya kwamba kuna jambo fulani hapo ndani wanatuficha. Unaona?
Naam.
So the best thing unafaa wajue wanahudumia wa Kenya, sisi tuko hapo tunawatazama, na waweze kuweka differences zao kando, waweze kuweka differences zao kando, na sijui kama kwa upande wao kama wameweza, wako na njia yote ambao wanaweza kuwasiliana na Wakenya, kama ni kupitia kwa mtandao, kupitia kwenye laini ya simu, ama pia katika hizi kaunti zetu 47 wako na ofisi zao wapi, tukitaka tuwapate tunawapata kwa njia rahisi.
Naam. Naam, shukran sana Adura Vansami kwa maoni yako.
Ndio.
Kwanza nasema kuna siasa nyingi katika NOCK, siasa ambazo pengine ndo zinaharibu, na pia amesema kama pengine wananchi wanaweza jumuika pengine kutoa maoni yao ama pengine kutoa mchango wao katika shirikisho la NOCK.
Unajua wakati Rio mambo ilianza ya Rio, Wakenya wote tuliungana. Wakenya tulilia machozi kuona vile wanariadha yetu wanateswa. Na ni kambo watu wamesahau, watu wanafikiria vita ni kati ya federations na NOCK. Vita si kati ya hizo mbili. NOCK iko na officials 14. Officials 14 hawawezi kushikilia Kenya, Wakenya wote tusiweze kusonga mbele. NOCK si ya mtu mmoja na NOCK si property ya mtu mmoja. NOCK ni ya Wakenya wote. Na ukisema NOCK hawawezi kuchukua sheria ambayo si zile ambao Wakenya wote wanataka, hiyo ni makosa kubwa. Inakaa watu wameiweka ni mfuko yao sasa. Na lazima watuambie kwa nini wanataka kukwamilia kwa hiyo viti. Mbona wanaogopa kukuja tufanye uchaguzi? Kama tunakuamini kama federations tutakuchagua.
Kama hatukuamini, hatutakuchagua. Ndio naona kutoka London tuende Mozambique, tuende Beijing, tukuje Rio, kumekuwa na shida mingi katika hizo timu za Olympics. Na shida si eti wanariadha, eti mambo ya kwa upande ya makocha ama kukimbia manini, hapana. Shida imekuwa kwa upande ya good governance. Hatuwezi kuendelea na mambo ya good governance vile inafaa iwe na hakuna kitu yote inawekwa hapo kufanya watu wabadilike. Kwa hivyo kwa upande ya Wakenya, ila ambayo mimi ndasema Tuesday, kama hatutaelewana sisi wote tutaenda kwa barabara. Na kwenda kwa barabara tutaambia Wakenya kujeni tuende tuchukue ofisi zetu NOCK. Tushikane, hiyo ofisi ya NOCK tutaingia na tutakaa na tutabadilisha NOCK sasa na nguvu.
Uchaguzi ulikuwa ufanyike mwezi Disemba ukaahirishwa mpaka mwezi Machi. Je, kuna jambo lolote ambalo pengine wanataka kuzuia uchaguzi usifanyike ama uchaguzi utafanyika?
Ila ambao wamekuwa akifanya, ya kwanza ilikuwa uchaguzi ifanyike kabla Disemba hii. Kuna mabarua tuliandika wakati walisema tutafanya mkutano Januari, kwa hivyo ikarushwa. Saa hizi tena ukiangalia ukiona kama vile meeting ilisongeshwa tena, hii ya jana ikaahirishwa bila sisi hata kujua nini inaendelea. Unapata hata sasa ukisema uchaguzi ifanyike labda mwezi wa March, haitafanyika. Juu kuna siku 21 notice lazima ipeanwe. Kabla hiyo notice ya siku 21 ipeanwe, lazima tujue ni watu gani ambao watakuja kukalia hii uchaguzi, wala ambao wataangalia uchaguzi ifanyike.
Naam.
Kwa hivyo kunaweza kuwa na possibility hii uchaguzi haitafanyika hata March.
Kuwa isifanyike kabisa.
Hiyo pia inaweza hiyo hatuta, vile mambo imekuwa ikiendelea ni kitu hatuwezi kusema hapana, iti watu wanaweza kusema haitafanyika.
Na moving forward ni kitu gani ambacho kinafaa kufanywa hivi sasa?
Moving forward ilikuwa najua ile clause ambao hawataki ni ile ambao inasema executive haina kura. Wanataka kuirudisha na nguvu. Wakiirudisha hautaweza kuwatoa.
Kwa lazima
Kama tuko na federation 20 ambao ni members wa NOCK na uko na 14, na kwa 14 uko na viongozi ambao wametoka kwa mafederation kama 6.
nao ni 14.
Hiyo tayari unajua ni kura ngapi? Hiyo tayari ni kura 20 hata kabla urushe yako.
20.
Hakuna uchaguzi yote inafanyika.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine
Kwa hivyo labda ile ambayo tutasema Tuesday, labda tuseme sisi kama federation hata hatutaki kura, nyinyi kama executive huwa bakini mkijipigia, sisi tutakuwa tu tunakuja, mnatuambia iko hivi na tunaendelea. Lakini ni kitu hatuwezi kukubali. Wakenya wasikubali, wasisahau vile Wakenya waliteswa Rio. Ukiangalia hata paka leo hakuna hata kitu yote imefanywa kukumbuka hawa watu walishinda medals wako wapi.
walishinda
Na tukienda mambo ya Rio, mambo ya wachezaji, si mimi sifai kufikiriwa, ni wachezaji ambao inafaa tuwashughulikie mambo yao. Na tukipigana na NOCK juu ya hii katiba, ukitaka mimi niweze kushughulikia wachezaji wangu kwa table tennis, shida haijaanza na mimi, shida kwanza imeanza na NOCK. Wacha tutatue shida ya NOCK. Tukitatua shida ya NOCK, wacha tukuje kwa federation pali mimi niko. Kama mimi ni shida, wacha nitolewe tuweke kiongozi ambao ataweza kuendelea.
ambaye atasaidia.
Hatufai kuishi kwa hizi viti ni kambo dunia itaisha ukitoka hapo, haitaisha. Yeah.
Na Wakenya wanafahamika kwa kukwamilia kwenye viti.
Yeah.
Katika malumbano haya yote yanaendelea, huu msukosuko ambao unaendelea, IOC msimamo wake uko wapi?
IOC ilituma barua na ilikuwa ni directive ikiambia NOCK mlishakubaliana na hii barua, hii katiba, ile iko ni mweke tu signature yenu, rusheni document irudi alafu tuendelee. Lakini pia sisi kama federations tunasema IOC kama haitatuchukua hatua sasa kwa executive ya NOCK, hiyo pia inafaa ituambie interest yao ni nini. Kama tayari tunaangalia iko mambo ya good governance, kuna kesi ya good governance ambao kuna maswali mingi ambayo iko hapo. Mbona IOC imebaki inachungawa NOCK? Ama inataka tuendelee jinsi ya FIFA vile ilikuwa, ambao paka inabidi maserikali sasa itumie kifua kuingia ndani na kuifanya, labda inahitaji hivyo.
Ingie kati.
Na pia hivyo inahitajika labda NOCK. Na tukiongea mambo ya NOCK kutupiliwa mbali na wakati waziri alisema, hata hiyo wakati tulikuwa kwa TV, tulikuwa kwa studio, tulisema hiyo decision ilikuwa haikuwa inafaa wa hivyo.
Haifai.
Ilikuwa inafaa kutupilia mbali ni wale viongozi wenyewe ambao walileta hiyo shida na si kila mtu.
Wala si NOCK, naam.
Na hiyo ni kitu ambayo mpaka leo tulisema tulikuwa tumekwamia ni hiyo. Lakini wasijaribu kuiweka hii vita ni kati ya NOCK na waziri ama kati ya NOCK na serikali ama kati ya NOCK na federations.
Naam.
Hii vita ni hao watu wetu wa NOCK wakubali katiba ni mzuri ambao tumefanya juu tulikubaliana sisi wote nao, tukakuja mpaka mwisho tukapata document ya mwisho. Ni kama wewe sasa ukikuja kazi leo, ulitolewa, ulikuwa poached kutoka media house ingine, ukapatiwa conditions yako ni hii, alafu wakati unakuja kuripoti hiyo siku Standard wanakuambia wacha tena tupitie hii contract yako tuiongelee. Ama ulilipa mahari, wakati harusi inaenda kufanyika unaambiwa hapana, hebu tuongee tena hii mahari saa hizi.
Unafaa kuongeza.
Ni kitu tuache kujidanganya.
Naam. Ni kitu akiingia akilini bila shaka.
Hii ni kucheza na akili bure. Na sisi si watoto, ndio tulikuwa watoto.
Naam.
Tumezeeka, Wakenya wanajua nini inaendelea, tuache kujidanganya.
Naam. Naam. Naam, na ni maoni bila shaka yake Bwana Andrew Modibo ambaye ni rais ama kiongozi wa shirikisho la table tennis nchini Kenya kuhusiana na malumbano ambayo yanaendelea katika kamati ya kimataifa ama kamati ya kitaifa kumradhi ya Olimpiki, akiwa ni miongoni mwa washikadau katika uongozi wa kamati ile. Na kufikia hapo hatuna budi la kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani kwa siku ya leo. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine, wale wote waliojumuika nasi kutazama na pia katika mtandao wa kijamii katika Twitter, Facebook na pia kutuma arafa kwa nambari 22155, na pia kumshukuru sana mgeni wetu kwenye studio Bwana Andrew Modibo. Shukran sana kwa kuja na ufafanuzi wako kuhusiana na malumbano hayo. Kufikia hapo nasema asante sana, tukutane tena kesho sana wakati kama huu papa hapa.